Nimekuja na najua kabisa kwamba nimekuja hapa, tatizo langu linaweza likaisha hapa hapa, kwa sababu nakuamini mimi bwana, mwanaume mwenzio, sawa, na nadhalilika kwa sababu mimi na mke, lakini cha kwangu mimi ndicho kinachotumika pale nyumbani, lakini cha mke hakitumiki kabisa pale nyumbani.
Ndiyo, karibu sana. Sawa. Mm. Najua.
Na hivi ninavyokuambia, mke wangu kwa sababu ana uwezo kidogo, mimi sasa hivi uwezo wangu umepungua, sawa. Kwa hiyo ina maana mimi napelekwa pelekwa kwa sababu ninachotoa mimi, ninachokinani mimi, kipato changu hakilingani na yale mambo ninayoona ni pale.
Hebu niweke sawa kwanza, maana naona umeongea kwa kishindo, sijui nini na nini, sijui hivi kipato kimeshuka, mke wangu ana uwezo. Mkeo uwezo kampa nani?
Sawa.
Mm.
Mke wangu mimi nilimpa uwezo baada wakati huo mimi niko kazini.
Ndio.
Na baada ya kusimamishwa kazi, tuseme nimefukuzwa kabisa kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijaitwa.
Mm. Mm.
Sawa, na ndio kipato changu kikawa kimeshuka moja kwa moja.
Sawa.
Sasa hivi mke wangu kwa sababu nilimpa uwezo, lakini uwezo huo hautumii pale nyumbani.
Mm.
Ina maana sijui.
Anaupeleka wapi?
Na inawezekana anaweka.
Sasa unajua wanawake wa Kiafrika wengi wanategemea kupewa na waume zao. Na hiyo ndivyo vilivyojiandika, hata wenyewe wanaamini, hata kwenye vitabu vimesema hivyo. Sasa wewe ukija kulalamika ndio unakuwa mwanaume wa kwanza, japokuwa uko sawa kwamba wamelilia wenyewe, haki ni sawa, si ndio? Sasa I want to know about this is very important issue about you and woman. So I don't know, we can laugh at people about the money. If you take money for your wife, wife they can do it of control of the business. It's gone wrong. So I think to make sure this is style formation, muibie. Muibie mkeo.
Sikiliza.
Yes, ndio nakusikiliza.
Naona hiyo sio utatuzi la tatizo hilo.
Unataka nikafanye nini kwa mkeo?
Mimi naomba tu kitu kimoja kwamba labda tumuite aongee, tuongee naye, kwa sababu ninachosema mimi kwamba kama tutayaongea inawezekana kaa akaelewa, au labda ana jambo lake, kwa sababu sikufichi mimi kipato changu sasa hivi nikikwambia ni aibu. Aibu kabisa.
Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Unajua Yondo Sister mpaka anaimba mziki kwa sababu ya mambo kama haya. Yondo Sister. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Cynthia Rothrock. Aliamua kucheza ngumi kutafuta kipato chake. Hawa ni wanawake ambao wenye elimu yao, waligraduate na wakagraduation. Sasa wanawake wa Kitanzania ambao hawa visiwani hawa na hawa wa pwani hawapo kwa ajili ya kujituma. Mimi nimeoa Mkuria. Mimi mke wangu Mkuria anakamua maziwa ya ng'ombe. Mke wangu Mkuria asubuhi akiamka anabeba beseni la matembele kichwani. Huyo ndio mke wangu mimi. Na mimi sifanyi kazi yote, analisha nyumba. Mimi natafuta hela ya kujenga.
Safi.
Sasa wewe unachokuja kuniletea bogus style, haya umeyatengeneza wewe mwenyewe, na wewe unavyoonekana tu wewe hauko sawa kiakili. Na wewe hujakula mchana wewe. Wewe umekula mchana?
Umejuaje?
Nimeona tu mdomo wako gesi imetoka kali sana, tanzi yapita hapo mbele kama umekunywa ile pombe ya mnazi.
Sikiliza sasa nikwambie. Sasa labda mimi nimefeli wapi?
Ulichofeli wewe kumkabidhi majukumu yote mwanamke na kuamini kwamba mwanamke ni mtu wa kupewa. Cha msingi na cha busara, mwambie mkeo maneno yafuatayo: mimi ndiye baba mwenye nyumba. Nataka biashara nikafanye mimi, wewe tulia nyumbani. Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Wewe sasa unatafuta matatizo.
Jibu swali kwanza, una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Wawili.
Sasa unaona vuko na uvivu wako. Wanaume wa Kiafrika mpaka uwe na watoto 7 ndio mwanamke atakuthamini. Watoto wawili, si dakshia kwa anacheza lele tu. Kacheza masela, kacheza masela, kaachia. Fanya mpango. Na hawa wanawake kwa nini wanapenda wao kupewa tu? Ndugu yangu unalalamika na niuma. Japokuwa uzembe wako upo, hutaki kuzalisha mara kwa mara. Maisha ya kizungu yamechukua nafasi kwa upande wako. Lazima ufanye maisha ya Kiafrika. Tia mimba mkeo. Ukitia mimba mkeo, atapokaa nyumbani atakwambia mume wangu simamia biashara. Hapo ndo unajimilikisha. Very simple. I dislike to find kind of sometime.
Lakini sasa ngoja, kuna kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Hata hivyo nitafanya hivyo, lakini mimi naomba na mke wangu lazima tufanye kikao ajielewe.
Mm. Yes. Sisi kuja tutakuja kama Mkwaju Family na tutamwambia kama ulipewa msingi na mumeo, hakikisha ni nguvu ya mumeo. Na mumeo ndani ya nyumba, the man of the man, man of the match, there is no another, only the man.
Sasa fikiria, yeye ana msingi mkubwa, mimi na msingi wangu ni 20,000.
Sasa unauza nyanya.
Ndio hizo biashara zenyewe. Sasa hiyo hela inayopatikana pale ndio lisha nyumbani. Yeye hela yake.
Sasa cha kufanya muongezee mke wa pili. Hiyo ndio suluhisho. Oa mke wa pili ndiye dawa. Sijui umenielewa?
Ukioa mke wa pili utakuwa umefanya suluhisho kubwa, kwa sababu mke wa pili atakuja kubadilisha maisha, na huyu wanawake wa kibongo ambao wanapenda kupewa itakuwa ime thanks long, kwa sababu mwanamke kila siku ukiwa unampa hela, unampa yeye zake aleti ndani, anatumia wapi? Anapeleka kwa mamake mzazi, ananunua nini? Vipodozi ndani kwako kuna dressing table, kanunua kitanda, kanunua unga, anapeleka wapi? Mkeo atakuwa ananunua majini. Sasa wewe nenda, sisi tunakuja.
Huyo muongee.
Usiongeze neno, nenda, sisi tunakuja. Nipe kabila lako.
Mimi Mpogolo.
Mpogolo. Nyinyi mnacheza sana ile ngoma ndio na nini Sangula, nimetoka kwetu Maenge, tumekuja kucheza ngoma Sangula.
Sangula.
Thank you a lot brother.
Asante.
Usitafute na 500,000.
Flora, usifanye hivyo bwana, usiwe na huzuni kiasi hicho. Eh? Haya ni mapito tu, yatakwisha. Usifanye hivyo tafadhali.
Nakuelewa Nasoro, nakuelewa vizuri sana, ila sio sawa mimi kuwa na furaha. Unamwona huyo mzee aliyolala, uhai wake mimi kwangu ni furaha kubwa sana. Akiondoka huyo mzee kwenye maisha yangu, mimi si chochote na wala sio kitu chochote kile kwenye ulimwengu. Si unajua kama mimi sina mama, nina huyo tu. Ushawahi kuonana na dada? Au ushawahi kuona nakutambulisha mtu na kumwambia huyu ni kakaangu? Mi sina mtu zaidi ya huyo mzee Sebastian.
Basi. Tatizo sio pesa, Flora. Tatizo ni mtu wa kumtolea hilo figo. Lakini sikilize. Sawa. Nataka uniamini. Sawa, niamini. Lazima nitahakikisha furaha yako inaendelea kuwepo maishani mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibuni. Baba hali yake kama mnavyoiona.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Jamani. Mambo warembo. Sabina, vipi unaendeleaje?
Sabina, kwa hiyo ina maana uliumwa bila kuniambia?
Jamani, sasa kwa nini umwambia sasa? Kwa nini umwambia?
Relax. Mimi najua kila kitu.
Oh, vipi mmealikwa?
Nimealikwa ndio, lakini sidhani kama nitaenda.
Mmealikwa na nani?
Kuna mwenzetu amepata mchumba, sijui ni wa mwaka wa tatu yule.
Jamani, tujitahidi kama mmealikwa tujitahidi basi twende. Kwa sababu unajua haya mashindano ya dancing ni makubwa sana. Alafu wale jamaa mpaka ualikwe sio kitu kidogo. So please. Sababu washikaji na binafsi kinoma. Twendeni bwana.
Usijali Flora. Usijali. Tayari nimeshaongea na daktari. Nimemwambia anifanyie vipimo. Kama vipimo vyangu na vya baba yako vitaenda sawa, basi mimi nitamtolea figo baba yako.
Unamaanisha nini?
Flora, namaanisha ulichokisikia. Namaanisha nitamtolea figo baba yako ili furaha yako isipotee maishani.
Nasoro, hapana, usifanye hivyo. Hutakiwi kufanya hivyo. Umeshafanya vitu vingi sana kwenye maisha yangu.
Flora,
Acha, acha.
wala usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi, sawa? Mimi tayari nimeshazungumza na daktari, nimeshaongea naye kila kitu. Na daktari amenithibitishia kwamba mtu akitoa figo bado anaendelea kuwa na furaha kwenye maisha yake. Kwa hiyo mimi niko tayari kumtolea baba yako figo, niko tayari.
Nasoro, hapana. Hapana, Cholo wangu. Yaani sioni kwangu kama ni sawa. Kuna mtu anaweza kunisaidia.
Ni mtu gani? Niambie. Ni nani huyo?
Gwamaka. Gwamaka anaweza kunisaidia. Cholo, usinielewe tofauti, nisikilize. Mpenzi.
Okay.
Cholo, nisikilize.
Flora, wait, wait. Unataka kuniambia kwamba hichi ambacho mimi nakifanya hapa hakina maana, ila hicho ambacho nataka kukifanya Gwamaka ndio muhimu kwenu, si ndio?
Simaanishi hivyo Nasoro wangu, simaanishi hivyo kabisa. Mpenzi, unajua ukitoa figo utakuwa umehatarisha maisha yako, na naweza hata kwa bahati mbaya nikawakosa nyinyi wote wawili kwa wakati mmoja. Nasoro.
Yaani sio siri nilikuwa na wasiwasi sana Zahra. Zahra, hebu niambie kwanza ilikuwaje? Eh?
Nilihisi kama kuna mtu amenibana kichwa changu kwa nguvu sana. Nikaanza kuona giza, lakini baada ya hapo sikuelewa nini ambacho kilitokea. Ghafla nikajikuta niko kwenye bajaji na Faisal.
Pole sana rafiki yangu.
Asante.
Kikubwa upo sawa.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Samaki akioza usimtupe, usimtupe. Tukamulete matikiti kidondoka. Kidondoka, matikiti. Wewe. Matikiti. Wewe. Matikiti. Aya. Matikiti. Wewe. Matikiti. Aya. Matikiti. Aya. Aya. Habari ya saizi la. Maana mtoto kama twisi la kisinda.
Bwana wewe.
Juu bati kama keka msaudhi vile. Maisha bwana, bibi yetu eleze.
Bwana mke wangu mwenyewe ndo huyu hapa.
Bila hata kuuliza tulipofika tu tukajua huyu ndio mkeo.
Tumejua tu ndo huyo.
Maana alipojipulapula akajipiga puti kama gari toka kuungua moto, ndo mwenyewe kaichukua kaipeleka gereji baada ya kesi kuisha, ndio hivyo.
Shangingi.
Kweli huyu mwanamke mshamba. Maana na mambo ya kizamani amekuwa kama ubuyu upande rangi, amekuwa kama batiki, amekuwa kama sijui kisinda au nani huyu wao nani mtaje huyu? Yao yao.
Yao yao.
Haya bibi wewe kupata kazi kutokumpa mumeo pesa hata ya sigara imeanza lini tabia hii?
Siwezi kumsaidia kwa chochote, naweza kwenda kutunza nimsaidie na nini?
Msingi kakupa nani?
Kanipa yeye.
Sikiliza bibie. Mume wako kipindi anaitwa mumeo, ulikuwa unamnonoa nonoa kila sehemu kwa sababu alikuwa ana hela.
Mpe.
Baby, naomba hela msingi, nataka nikauze vitu vya kitalii.
Wewe.
Mume akaitikia marahaba, maana mnatanua uchumi. Kuja kushangaza, uchumi kwake umeyumba, uchumi umehamia kwako.
Sasa. Kwako.
Haya, tuambie kisa cha kutokumsaidia na kumnyanyasa.
Siwezi kumsaidia chochote na mambo yangu mimi.
Kwa sababu
Yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu. Endelee na shughuli za natunza kwenye mashughuli.
Mambo gani?
Ala.
Sasa ndo majibu gani sasa?
Hivyo ndo hivyo.
Tulia we baba we. Tumpakazie sasa huyo. We mama we. Riziki mema kwa kema kwako wewe. Riziki kugawana, riziki mafungu saba. Imetoka kwa kema la kwela sita. Unafanya hivyo hiyo roho mbaya, huo babaifu, huo unumanuma. Mwe.
Unumanuma.
Unumanuma.
Ngoja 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 niingie nsa mwenyewe kwanza nikimtazama dada huyu hivyo vinywele vilivyotoa bleach kama ni vinini sijui nivisemee. Viinzi vimekaa kucha. Haya huo mpua kutoboa ndo unajiona Zuchu eh. Umejikokoboa koo umekuwa mwekundu mpaka unatisha dada wewe.
Ushamaliza.
Kwa unashindwa kujistiri. Ukijistiri mdada watu nakuwa uko vizuri.
Ushamaliza.
Mwenzio kapambana, kapambana basi shika haya maokoto kidogo ujiweke vizuri. Wewe kupata maokoto tena mwenzio unamuona kuku. Kweli? Wayo kweli? Kweli dadangu kweli?
Sio kweli.
Mpisha kwanza, hebu matopeledi ongea na mwanamke mwenzio ananichefua.
Sio kweli.
Kwanza nataka kusema kitu kimoja bosi.
Sema.
Ukimwangalia huyu baba sura yake anaonekana alijaa mashavu, alikuwa mtu na mwili wake, yani uko nyuma alikuwa na pesa zake shoga yangu.
Manakano mwaskari.
Umuone hata huruma, mwanaume kama nani? Skeletoni, eh? Mwanaume kabaki mapembe ya mashavu mwanamke mwenzangu. Kweli shughuli zipo na wanaume kuwalea
Bwana we.
Kupo.
Kupo.
mna kazi ya migoma kila siku mnaachika, mnakata kwa waganga, mnanganya mimi siolewi. Mtuze mume wako. Bibi huyo unamkondesha. Mwanaume akaanza akitembea kama ana upepo kwenye makalio na usu. Eh? Ulikuwa unamthamini kipindi cha hela zake. Baby, mama nyumbani kwako kila kikutwa kuna nukia mipilao. Marafiki wanajaa mpaka milangoni. Bibi mpende mume. Mwanaume utamuua huyo na ukimuua utashika adabu yako. Sisi tutasimamia kesi yako. Ona ngoma bosi.
Yaani namba moja.
Ndio.
Sasa bibie, sisi maneno mengi waga hatupendi. Tunataka sisi tunataka udugunization, yani muunganiko katika acrobatic vessel something maepo to that hair. Digi digi stago sufafnaf mu'minan.
Kiingereza kabisa.
Sijui umeelewa? Kuna mwa mwenyewe togo au mpaka uligeuze chini juu juu chini. Kisibo karatasi na kama kinyeo cha fungo.
Cheki analia bosi.
Sasa ninaomba usilie na mtu mzima na mwanaume naye alina wewe mjinga nini wewe? Mwanaume unalia kimjinga kama hivyo. Sasa kama sisi tunakuja kufanya kama kulia solution msibani tutatoa kifufuka huko na wewe. Una rangi ya piko huyu. Wewe mbona unatuchanganya changanya kama ndio piko? Mwanaume naye analia unatudhalilisha.
Usilie.
Ana uchungu uchungu.
Tutaona ana si akajifungue. Si akajifungue. Unaona matatizo hayo?
Mtu analia.
Mungu anamwongopea.
Muongo huyo, muongo huyo.
Mungu anamuogopea.
Muongo huyo, muongo huyo.
Mungu anamuogopea. Haya mama, tuambie, hatujakuja kukuta maneno mengi. Maneno mengi ni sumu, machache ndio dawa. Upo? Kama ubani mashtaka moto kwa Mungu moshi juu kwa Mungu anapokea dua. Utashirikiana na mumeo au tuendelee kuongea?
Nitashirikiana naye ndio mume wangu.
Wewe. Mbona kushirikiana?
Yaani wamemetisha mmekuwa kama kidongo cha tete sakrini, upande mweusi, upande mweupe. Nawe uache kujikirimu mwanamke, uache kujikirimu, uache kujikirimu, mtoto mzuri wajizeesha.
Umejuaje?
Hujui kama kukirimu kuvuta ngozi, hujui? Hujui kama kujikirimu kuvuta ngozi umekuwa kama ubao.
Hela hizo.
Shadow shadow. Hela takataka hizo hela tunazo sisi Mkwaju family.
Hela naongea wewe.
Wewe una hela wewe?
Hela naongea mama, hela naongea.
Wewe tuondoke, wewe tuondoke, wewe tunaondoka furaha tuondoke.
Wewe
Wewe tuondoke, tuondoke, wewe tunaondoka.
Umesikia mzee? Tusipofanya maombi tukaongeza jitihada kumwomba Mungu, kila siku tutatoka kapa hapa. Kila siku tunakosa samaki wazee. Tutafika kweli hivi? Mzee? Au tuende kwa mganga nini?
Hapana Salah, hatuwezi kabisa kufanya hivyo. Sisi tunamtegemea Mungu na yeye pekee ndiye atakayetusaidia katika hili. Huko unapotoka.
Mbona unashangaa?